Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Maria Martha. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kabla ya kuanza jambo lolote tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru, ninakupa sifa, utukufu na heshima kwa sababu ni mwema. Tazama Roho Mtakatifu, ulijua kwamba majira kama haya na nyakati kama hizi nitapaza sauti yangu na kusema na mtu huyu na mama huyu na dada huyu, kijana huyu na baba huyu. Baba, asante kwa neema yako ikazidi, ukaseme na watu wako Mtakatifu, ukawakumbushe kwa habari ya kuja kwako. Bwana Yesu, umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninakusihi kupitia maneno haya yawemo maarifa ambayo itawaokoa na maangamizi. Asante Baba, tunapokaanze nasi tupe roho ya ufahamu na neema katika jina la Yesu, amen. Basi kama ambavyo nimejitambulisha, naitwa Pastor Maria Martha. Nikiwa katika maombi ya siku 40. Nimekuwa nina ugeni mara kwa mara wa kuona maono ambayo baba yangu wa kiroho ambaye alikuwa ananilea akikutana na klipu kama hii anaweza akashuhudia pamoja nami. Maisha yangu ya wokovu yalijaa kuona sana mpaka nikawa naogopa kwamba labda kuna roho ngeni, lakini nilivyokazana kuomba na kutafuta utakaso, niliona ulimwengu wangu unazidi kufunguka, na mara baba yangu wa kiroho alinitia moyo kwamba nimeitwa na wito tofauti, na Mungu mwenyewe akanisemesha kwamba ameniita kama mjumbe wa uamsho. Sasa basi niende moja kwa moja nikiwa kwenye maombi, nikiacha mambo mengine ya nyuma ambayo tunaweza tukayaongea siku nyingine. Leo natamani tuongee haya nikiwa katika maombi ya siku 40. Nilianza kupata ugeni wa kimbingu. Mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni saa 8 za usiku, nimemaliza maombi, nimepanda kitandani. Mara nyingi nikiwa nimemaliza maombi huwa sina usingizi kwa mimi nature yangu. Huwa nasoma neno na usingizi huwa unakauka kabisa. Naweza nikapata usingizi saa 11 asubuhi. Lakini mara hii haikuwa kawaida. Yaani nimepanda kitandani tu usingizi ukanijia, na kabla sijalala fahamu zangu zikiwa zinajielewa kabisa kwamba ninalala, mara nikaona usingizi mzito umenifunika kama wa kunilazimisha. Niliposinzia basi nikaona chumba changu kimebadilika, mwangaza mkali sana ambao wakati mwingine hatuwezi kueleza ukajaa katika chumba changu. Na baadaye nikamwona mtu amekuja, ni mtu mrefu, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ukimuona unapata furaha. Nilipomuona moyo wangu ulipata furaha, kwa sababu mara ya kwanza mtu huyu aliwahi kunichukua akanipeleka mahali. Sasa nikakumbuka kwamba ni yeye. Uso wake ulikuwa unang'aa kama jua, nisingeweza kuukumbuka hata sasa, na macho yake yako kwenye namna ambayo siwezi kuieleza, lakini amejaa upendo. Akikuona tu sura yake, amani inakufunika na upendo unakujaza. Kwa hiyo alinyosha mkono, kwa sababu hakuwa mgeni kwangu, nilinyosha mkono wangu kumshika. Nilipomshika tu sauti iliniambia tuondoke. Basi kwa mwendo usio wa kibinadamu tuliondoka pale kitandani, nikiona kabisa nimeuacha mwili wangu, na nikajikuta kuna mahali alikuwa ananiacha naenda mwenyewe, na kuna mahali alikuwa ananipeleka. Kuna mahali alinifikisha akaniacha. Aliponiacha sikumuuliza, kwa sababu ulimwengu wa roho ni protocol, sikuruhusiwa kumuuliza. Nilikuwa na furaha tu. Unajua Biblia inasema kondoo anajua sauti ya mchungaji na mchungaji anajua sauti ya kondoo. Huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Nilipomuona nilijua ni yeye, roho yangu ilijua. Kwa sikuwa na mashaka, sikuwa na maulizo yoyote mpaka hapo. Nilikuwa nafurahia tu ile presence, nilikuwa nina amani. Na nilikuwa sitaki aniache. Lakini ghafla kuna sehemu alikuwa akitaka kuniacha ananiacha. Aliponiacha niliona shamba mbele yangu kubwa sana, hekari kubwa ambazo nisingeweza kuzitathmini. Shamba lile lilikuwa na kijani kabisa, yaani kuna mazao ya kuvutia. Sijui kwa nini nilivutiwa na ile shamba. Ni asili yetu ya ndani kujua mashamba, lakini Biblia inasema shamba ni kubwa. Ehe. Nasema shamba ni kubwa ila watendakazi ni wachache. Kwa hiyo nilivyoliona ile shamba nilikimbia. Nilipokimbia kufika nilichokiona ni cha kijani, ile green, nilishangaa kukuta ni magugu maji. Magugu yale nimewahi kuyaona kanda ya ziwa, kwenye ziwa Victoria, yale ya aina ile, shamba zima. Alafu katikati ya shamba kamkuta amekaa mtume, amesimama mtume na nabii. Aliponiona macho yake yalikuwa yanawaka kama paka kimulikwa taa usiku. Aliponiona akanifuata kwa mwendo si wa kawaida.
Aliponifuata akanishika kunikumbatia. Sasa mpaka pale nilikuwa kwenye mshangao wa lile shamba kwamba mbona nimekimbia nikijua ni shamba lenye mazao na sasa ninaona kwamba ni magugu. Akanikumbatia. Ule mkumbatio wake kwa dakika, nusu dakika au robo dakika, alianza kunipapasa, kunitumasa kwa namna kama ya mapenzi. Sasa nilipogundua ile nia nikaanza kumsukuma. Ile nataka kujitoa, alikuwa na nguvu sana. Sasa nikaanza kama kutaka kulia kwamba mbona nimeangukia kwenye mikono ya mtu ambaye anataka kuninajisi. Ghafla nyuma yangu alikuja baba yangu wa kiroho. Nakumbuka mara zote hizi nimeona mababa wa kiroho walikuwa wanakuja na mavazi ya tofauti. Baba yangu wa kiroho ambaye amenilea alikuja yeye, na alivyokuja na mamlaka kwa akamkemea akasema, mwache huyu ni wa kwangu. Kwa kweli yule mtume na nabii aliniachia zile nguvu zake zilimwishia. Nikatoka pale, baba yangu yule akanishika mkono. Aliponishika mkono akanipeleka mahali akaniacha. Kumbe alikuwa ni Yesu mwenyewe, alikuwa amevaa sura ya baba yangu. Pale pale akabadilika, nikamwona ni yule yule mtu ambaye amenitoa wapi? Chumbani kwangu. Akaniambia usiogope, twende. Neno lake usiogope ni mifupa inaitika, ni nyama za mwili zote zinapokea hiyo furaha na nguvu. Nilikuwa nasikia nikae na yeye, sikutamani niende wapi. Ni raha kukutana na yeye, ni amani ambayo haipo duniani, huwezi kupima. Ni kweli yeye ni mfalme wa amani. Sikusikia hofu yoyote nikiwa naye. Akanichukua tena akanipeleka sasa mara hii, japo nitakuja kueleza makanisa saba yalivyopoa Mungu alinionyesha, lakini leo nataka nikueleze ya makanisa mawili. Akanipeleka tena kwenye kanisa la huyu huyu mtume na nabii ambaye nisingependa nimtaje jina. Akanipeleka kanisani kwake, na pale nikashangaa. Nafika tu pale, ni kanisa ambalo nimewahi kwenda, nikapokelewa na makaburi. Makaburi yale yalikuwa ya aina moja, ya aina moja, yote ni ya brown, yameandika tu tarehe za wafu, hayajapakwa rangi yoyote. Mimi nikaanza kulia, japo watu wengine wanapita wanaingia kanisani, yaani makaburi yako mbele, lakini kanisa liko nyuma mbele ya makaburi. Watu wanapita hapa hawajali, lakini mimi nalia, jamani, hawa watu wamekufa hapa na bado mnakuja kwenye hili kanisa. Mbona hili kanisa linaua watu wengi kiasi hiki? Wale watu walikuwa wameziba masikio hawanisikii, na ndio roho inayotenda kazi leo. Watu wameziba masikio, naongea lakini watu hawasikii. Wale watu waliendelea kuingia. Yule mtume alikuwa amesimama mlangoni, ananiangalia kwa hasira kile ninachofanya, ananiangalia kwa hasira ile sauti inayopaza kwamba ninawafungua watu masikio kusikia. Aliwasha macho yake yale, lakini hayakuwa na mwangaza wa kuweza kunifikia. Yalifikia kule kule tu, kama macho ya kichawi. Kuna roho iliyokuwa ndani yake, alitaka aniatake, lakini kumbe aliyekuwa pamoja nami alikuwa ni mkuu sana. Nilikuwa nimekingiwa kama na nguvu fulani. Kwa hiyo nikapiga kelele sana kwa wale watu pale. Ni watu kadhaa kama watatu walionisikia. Wakageuka wakatoka. Nikaanza kulia. Mbona watu wengi wamekufa hapa? Baadaye katika yale mashindano ya yeye kutaka kuja aniatake anitoe, basi nikawa nimetolewa na nguvu ya Mungu. Mungu akanichukua tena, nikaenda kanisa hili la tatu sasa. Temu hii nimefika tu mlangoni mwa kanisa. Nikaingia, ilikuwa kanisa ambalo ni mwenyeji pia. Ni kanisa kama la watu 5,000. Nilipofika pale kanisani, nikakuta mchungaji wa kanisa hayupo, amesafiri. Mambo ya rohoni mpendwa, yanatambulikana na watu wa rohoni. Nikikwambia ilikuwa rahisi sana ufahamu wangu kujua hata kabla sijaambiwa. Walikuwepo viongozi wachache wa kanisa ambao niliwafahamu. Ibada inaendelea, nikaambiwa yule mchungaji mkuu wa kanisa hayupo au askofu yule hayupo. Basi mimi kama kawaida ibada inaendelea, nikaenda kuimba sifa na wengine. Sikupewa nafasi. Nikanyimwa nafasi ya kuimba sifa. Nikasema mimi ni mwimba sifa, mbona sipewi? Lakini mimi huwa ni mtu, baba yangu wa kiroho amenilea hivyo. Ni mtu ambaye huwa sikuwaziki haraka. Kwa hiyo nikaendelea kucheza na mwimba sifa, sifa ilipoisha ikaingia kipindi cha watu kwaya mbalimbali kuimba. Nikaomba nafasi ya kuimba sikupewa. Lakini kila mwimbaji alipokuwa anasimama kuimba na mimi nilikuwa naenda kuimba naye. Nikanyimwa nafasi ya kuimba. Baada ya kunyimwa nafasi ya kuimba nikaumia, mbona nimenyimwa nafasi zote? Kusifu nimenyimwa na kuimba nimenyimwa. Wanabagua, wanawapa watu fulani. Basi nikasema kwa kuwa mimi ni mhubiri, niombe basi nije nikahubiri kwa sababu mchungaji hayupo. Sasa yule kiongozi alikuwa anaongoza ibada, kuna roho ilikuwa ndani yake. Wapendwa, ombeeni sana ibada. Usiamini tu kwa sababu mtu anaongoza ibada ni mwema. Hapana. Yaani kuna watu wengine, sio nisemeje, ni uzao wa ibilisi. Kwa sababu gani nasema huyu kiongozi hakuwa wa kawaida? Alikuwa na uwezo wa kujua huyu mtu ni wa Mungu na kumfanyia vitu na kumvunja moyo. Basi nikasema sasa niende nikaombe kuhubiri. Nasema niende ofisini, nikamkuta huyu kiongozi wa ibada yuko ofisini.
Amenyanyua miguu yake ameweka kwenye meza. Anasoma Biblia kwa kiburi. Miguu yake ameweka kwenye meza afu anaangalia Biblia hivi. Si kwamba alikuwa anaangalia Biblia. Kwa jinsi ufahamu wangu wa rohoni, ufahamu wa rohoni una nguvu sana ya kuelewa mambo kabla hujaambiwa. Ufahamu wangu ulivyoona, alikuwa asomi neno. Alikuwa na macho mawili, alikuwa anatazama juu, lakini alikuwa ananitazama pia kwa macho ya kiburi akingoja nitasema nini. Sababu I was innocent, nilisema, mtumishi na kiongozi, ninaomba nihubiri kwa sababu mimi pia ni mwalimu wa neno na ni mhubiri wa neno. Naomba nimekosa huduma zote nihubiri. Akaniambia, unaniona nafanya nini? Unaona ninaandaa neno hapa. Lakini hakuniambia kwa njia ya upendo, aliniambia kwa njia ya kiburi na kwa njia ya kunikaripia. Sasa ule ukali wake na kile kiburi, maana aliniinulia macho ya kiburi, nilitoka pale ofisini nimeumia. Nikarudi kanisani. Niliporudi kanisani sasa, wanamsubiri mhubiri. Angalia hali iliyokuwepo. Sifa imeisha. Hakukuwa na nuru kanisani. Na hili jambo limetokea kwenye makanisa mengi, hata ambayo nitaelezea huko mbele. Kumbe nuru ni ya muhimu sana kanisani. Ilikuwa ni kama unavyoona mvua inataka kunyesha pale kanisani. Hapakuwa hata na ule mwangaza wa jua ambao unaweza ukaleta nuru ndani. Hapakuwa na mwanga wowote. Lakini watu walikuwa wamekaa kama wako gizani, lakini ni wapendwa. Nilichokishuhudia, niliona watu wamekaa kwa makundi makundi. Niliona matajiri walikuwa wakiongea, wafanyabiashara wakubwa walikuwa wakiongea wao kwa wao, wanaume. Lakini wale wanaume wasio na kazi walikuwa wameachwa pembeni. Iliniumiza sana. Nikasema mbona hawa, mimi mwenyewe nilikuwa naongea, Yesu alikuwa amenipa huo ufahamu. Mbona hawa wanawabagua hawa? Mbona wamekaa wenyewe? Wakati nahuzunika na hilo, nikaona wengine tena wanawake ambao ni wanawake masuperstar kanisani. Kumbe kuna watu ambao ni masuperstar. Wachungaji, mnaponisikia, watumishi wa Mungu, kama upo, usiwabague watu wa Mungu. Yesu hapendi. Yesu alinionyesha zile hali zilikuwa zinaumiza sana. Kama mimi niliumia, Yesu ni zaidi. Yesu aliniuliza, mwanangu, mimi ningewabagua hivi ingekuwaje? Nani angepona? Kuna watu wenye pesa niliwaona walikuwa wametengenezwa kama kundi la wachungaji ambao walipendwa na wachungaji. Wale watu wana kiburi, hata wapo kanisani wanawabagua wengine. Wanawake wale masuperstar walikuwa wamekaa kwa vikao vyao, wameipa madhabahu mgongo. Mambo yanayoendelea madhabahuni hawajui, wameipa mgongo, wanaendelea na vikao vyao. Lakini walikuwa wakiwadharau wale wanawake wasiokuwa na pesa, wasiokuwa na uchumi, na kiburi chao ilikuwa kwamba wanatambulika kanisani kwamba ni watoaji. Kama unaombea watu usiwabague. Mtumishi wa Mungu, usibague watu. Siku hizi kumekuwa na ubaguzi, wenye pesa ndio wanapewa vyeo, alafu mtu wa kiroho kama hana pesa hapewi cheo. Hilo jambo Mungu aliniambia, Yesu aliniambia linaumiza sana moyo wake. Basi nikaona maskini pia wamekaa pamoja, lakini kibaya sikuwaona maskini wakitiana moyo. Niliona maskini walikuwa wamekaa kwa unyonge wao, walikuwa wamekaa tu, lakini jambo moja niliona wameielekea madhabahu. Hicho ndicho nakumbuka. Lakini nikaona watu wengine wanachati na simu kanisani. Hawa walikuwa wanaidharau ibada, walikuwa wanatoka nje na simu wanarudi na pale pale wanatumiana message. Kwa hiyo nilianza kuumia na lile kanisa. Nikaanza kuangalia, mbona hao wameninyima kuimba sifa, wameninyima kuimba kwa sababu mimi ni mwimbaji binafsi, wameninyima kuhubiri, lakini hali zao hapa ndani na zenyewe ona ni ubaguzi. Nikaanza kuumia, ile naanza kuumia kwamba kanisa hili likoje, halina hata nuru. Pendwa, nilisikia mwangwi fulani ambao hauelezeki, ni kama mgurumo fulani ulinipata mimi, wale watu hawakuona. Nakumbuka ile kanisa ni kubwa kama nilivyosema, la watu 5,000. Nilikuwa nimeezekwa kwa msauzi na kenchi zake zilikuwa za chuma. Niliona bati likiyeyuka na kufunguka, na zile kenchi zilikuwa zikiyeyuka. Ile nguvu niliyosikia, ule mvumo ulinichukua mimi. Nilichukuliwa si kwa kutaka, nilichukuliwa kwa mamlaka kuu. Pendwa, Mungu ni mamlaka kuu, akiamua kitu huwezi kuzuia. Sasa mpaka pale mimi sikuomba nichukuliwe, lakini nilichukuliwa kwa namna hiyo. Nilipita kwenye lile bati, sikuguswa na lile bati, yaani sikuumizwa, alikunichukua. Na baada ya kupita lile bati lilijifunga likarudi kama lilivyo. Mara nilienda juu sana. Ule usafiri siwezi kueleza. Ukifananisha na ndege, ndege haifiki na mtikisiko. Yaani ni kitu cha kuondoka, ni kama sekunde, niko juu. Nilipofika kule juu, nikaona nimesimama kwenye kipande, nilipoangalia chini nikaona nimesimama kwenye mwamba ambao ni kama kimviringo fulani kwenye ule mwamba. Na wewe unajua mwamba ni nani. Sasa ninajiuliza nini kinaendelea hapa? Nikaanza kuangalia huku na huku, nini kinaendelea? Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ulimwengu wa roho una protocol.
Haulizi sana, na wakati mwingine maswali yako ya ndani kabla hujasema wanakuwa wamesha kusikia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na maswali ya ndani kabla sijauliza, nawaza hapa hapa ni wapi, nini kinaendelea, niko juu sana, lakini kumbe sauti ilikuwa inasikika. Ndiposa sasa nikasikia sauti ikitoka upande mwingine inaniambia tazama hata huku. Ilivuta mpendwa, sauti ile ilikuwa kama gurumo, ilikuwa ni kama maji yanayoenda kwa kasi, ilikuwa kama ina radi ndani yake. Ile sauti ilikuwa imevaa utisho, ilinigeuza, ilikuwa ni kama paredi. Kumbe mimi ni askari, sijui, sikujua kama mimi ni kama, kumbe mtu aliyeokoka ni kama askari. Ilikuwa ni kama kusaruti, ilikuwa ni kama kutiishwa. Niligeuzwa na ile nguvu na ile sauti, nikaelekea kule ilikotokea. Mara tazama, nilipotazama kule, ninaangalia ni juu sana. Nikaona kitu kinaondoka kama ukurasa au pazia, lakini haliondoki kwa namna ambayo ni ya kawaida. Iliondoka kama ukurasa tu ambao peji ya karatasi inaweza ikadondokea upande mwingine. Nikaona ukumbi mkubwa sana. Ule ukumbi mkubwa, ndani yake nikaona viti vingi sana, havina idadi kwa kweli. Lakini cha ajabu, nilikuwa mbali, nikashangaa ni kama nimesogezwa. Natamani sana, natamani sana Mungu akusaidie unielewe. Nilikuwa kumbe niko mbali, lakini macho yangu yamesogezwa, ninaona kama nipo karibu na ule ukumbi kabisa. Nikaona watu ambao mimi nilisema hawana hatia. Wako watu wachache, lakini hawaelewi chochote. Imagine hata mimi walikuwa hawajaniona wakati nawatazama, hawakuniona. Yaani wao walikuwepo tu, wako kawaida, wana sura moja, sura moja. Na nilipoona wamekaa mbalimbali, kiti kile kiti kile, sura moja tu, na ile sura ilikuwa ni sura ambayo haina huzuni, ni sura ambayo haina uovu, ni sura ambayo mimi niliwaita wana ni kama innocent peoples, mimi kwangu hivyo, kwa sababu ni kitu kigumu kukueleza. Yaani kumbe mtu unaweza ukamtambua kwa sura kwamba ni mtu gani. Ndivyo ilivyokuwa, sura moja. Sasa mimi ndio nilikuwa mwenye maswali moyoni, najiuliza mbona wana sura moja? Mbona ni watu wasiojua chochote? Ni watu wema. Okay, niseme hivyo, walikuwa ni watu wema. Wakati naulizwa hivyo, nauliza moyoni mwangu, sauti ikaja kwa ukaribu ikaniambia, Waibrania sura ya 12 mstari wa 14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Maana yake kumbe ile sura moja ni utakatifu. Wale watu walikuwa ni watakatifu, watu wema, sura moja. Nilipolielewa lile andiko, tayari sura zao zikafunuliwa. Sasa nikaanza kuona. Okay, nimesema ukumbi ni mkubwa sana. Kwenye akili yako sijui kimeumbika sana nini. Na nimesema watu ni wachache, sijui kimeumbika nini. Wale watu ni wachache, simaanishi ni wachache hivyo, lakini kulingana na ukumbi ulivyo, watu ni wachache. Basi sura zao zilipobadilika, ndipo sasa nikatambua watu saba, watu saba kutoka kanisa ambalo nimetoka, kanisa lililonihuzunisha kama utakuwa unakumbuka. Nilipowaona nikawajua, nikasema ona huyu, mpaka hapo hawanioni, hawajui kama kuna kitu, kuna mtu anawatazama. Nikasema mbona huyu, mbona huyu. Sasa kikaanza tena kitu kingine ndani yangu kuumbika. Wale niliowategemea, kwa sababu ile kanisa nimekwambia nilienda ni kama nilikuwa mwenyeji pale. Kuna watu waliwahi kufa pale, ikasemekana wameenda wapi? Mbinguni. Sasa nilipotazama kati ya wale saba sikuwaona. Nikaanza kusema Mungu, ile kanisa watu ni zaidi ya 5,000. Mbona mavuno ni haya machache? Mbona ni watu saba tu? Mbona fulani hayumo? Nikaanza kuuliza. Tulisema rest in peace. Tulijua ameondoka. Mbona hayumo? Sasa ikaumbika kama huzuni ndani yangu, nataka kulia. Kabla sasa sijalia, ndipo sasa ghafla tena nikageuzwa kutoka pale kwenye ukumbi, macho yangu akageuzwa pande mwingine, nikaona saa kubwa sana. Saa kubwa sana. Saa zote zilizoko duniani ni watoto wa saa. Saa iko mbinguni. Lakini kwa bahati nzuri ile saa ilikuwa nyuma ya kiti cha enzi, kiti kikubwa. Saa na majira yanalindwa na Mungu. Nikaitazama ile saa nikajua kwa macho yangu hii ni saa. Macho yangu yakaenda kuangalia majira ya saa. Nikautazama ule mshale wa saa ulikuwa umegonga kwenye 12. Mshale wa dakika ulikuwa kwenye 5. Sasa pale sijaambiwa chochote, lakini moyo wangu Nafsi yangu imeumbwa, kuna ufahamu wa hali ya juu sana nimepewa. Kumbe roho ina ufahamu wa hali ya juu sana, hasa ikiwa ni roho inayoomba. Nikatambua mbona haya ni majira ya kurudi kwa Bwana, na dakika zilizobaki ni chache, na dakika zilizobaki ni chache. Ndiposa sasa nikiwa nawaza vile, sauti ikaniambia, ndiyo mwanangu. Sauti ile ilikuwa inakuja kama maji, yaani nashindwa niseme nini. Ikaniambia, ndiyo mwanangu, muda umekwisha, muda umekwisha. Tazama ninarudi kuja kulichukua kanisa. Nikasema Bwana, mbona? Nikamkumbusha, mbona kule kuna watu 7 kati ya wale? Akaniambia, umeziona tabia zilizoko kanisani? Nikamwambia ndio, nimeziona. Akasema ndio maana, kwa sababu wameuzoelea wokovu, ndio maana mavuno ni machache. Nikamwambia Bwana, mbona muda ni mchache sana, kwa sababu dakika zimebaki kama 5. Na mimi je, ni kitu nilichohoji mpaka pale nilikuwa sijajiangalia nimevaa nini, sijajiangalia. Na mimi je? Ndipo akaniambia jitazame. Mungu ni mpole sana wapendwa, ana sauti ya upole sana. Yaani kutoka ile sauti ya radi sasa anarudi kusema nami kama mtoto, sauti yake ni ya upole. Yaani ikiingia ndani yako kuna kitu kinaumbika, inakufanya unajihisi wewe ni mtoto, unahisi oh, asili yetu ni Mungu, asili yangu ni Mungu. I remember, I remember. Ninakumbuka asili yangu ni Mungu mimi. Mungu anisaidie niende kule ndio kwetu. Yes, nilisikia kitu, huyu ndio baba yangu alivyokuwa anasema na mimi. Ndiposa akaniambia, mwanangu, jitazame. Nilipotazama kumbe nilikuwa na vazi jeupe. Ukiona katika kitabu cha Ufunuo inasema, na mkayavue myafue mavazi yenu na uyafue mavazi yako yapate kuwa safi. Kumbe ni kweli wokovu ni vazi. Nilipotazama sasa ndipo nikaona kumbe nina vazi jeupe, lakini lile vazi lina mabaka kama matatu. Wakati naangalia tu yale mabaka, neno likaja, yaani neno linashuti kama mshale kwamba watakaoingia kule hawana wa wala kunyanzi. Sasa wa ni nini? Wa ni mfano wa baka, yaani umefua nguo ambayo ilikuwa ina mabaka, alafu kafua kabisa kakabaki kale kalamani kwenye nguo, kale kalamani kambali. Angalia nguo ambayo nyeupe imepata damu, afu ukafua kabisa ukasugua, huwa kuna kalamani kanabaki, hiyo ndio inaitwa wa. Nikaona nikasema, Mungu wangu, hili neno. Nilipotazama nikaona mimi nguo yangu ina wa alafu ina kunyanzi. Basi nikaanza kulia, Bwana, muda ni mchache. Sasa mimi akili yangu imekuja, mbona muda ni mchache na nguo yangu iko hivyo? Mpaka hapo Bwana ameniambia tu nijitazame. Unajua mpendwa, habari ya dhambi ni wewe mwenyewe utajua. Yaani usidhani kwamba ni Mungu atakwambia. Yaani utajiona tu wewe leo kuwa mjanja sana, lakini nakwambia mwili wako wote utakuwa umeandikwa hizo dhambi. Yaani lile vazi litakudhihirishia tu. Nikaanza sasa kusema, Bwana, mbona saa muda umeisha na mimi niko hivi. Nilianza kulia mbele yake, japo Bwana alianza kunituliza, lakini kalia, muda ni mchache. Sasa nikahisi kuna kurudishwa. Mimi nilipohisi kurudishwa nikaamua hapana. Nikawaza kumbe mawazo yetu wapendwa, ni vizuri usiwaze mabaya. Nikakumbuka Yesu siku moja amemponya mtu aliyeletwa kwenye godoro. Kuna mtu alikuwa hawezi, Yesu alimponya. Alipomponya Biblia inasema na wale Wayahudi waliwaza mioyoni mwao. Yesu akawaambia, mbona mnawaza mabaya mioyoni mwenu? Hawakusema, waliwaza tu. Ndicho kitu nilichokiona kule. Nilianza kuwaza nikimbie nijitupe kwenye ule ukumbi ning'ang'anie kule. Nilianza kuwaza nimwangukie Mungu, nimng'ang'anie. Nilihisi niko karibu. Wewe ndio huwezi kumsogelea Mungu. Yaani ile nilikuwa nimepewa tu favor, lakini kumbe nilikuwa mbali sana. Yaani huwezi kumsogelea Mungu. Huwezi, security ni kubwa. Ile nawaza kwamba sasa nijitupe kwenye ukumbi ule, ning'ang'anie kule, nishikwa na mkono wenye nguvu. Nasema nguvu. Nilishangaa nguvu ile imenishusha mpaka chini. Nikaja kutokea katikati ya lile kanisa. Liliyeyuka tena vile vile kama nilivyoondoka. Nikapita katikati ya zile chuma, hazikunigusa, hazikunikwangua. Nikafika mpaka chini. Mpendwa, ndio maana tunasema unyakuo ukifika, hata kama uko ndani, nyumba iwe na kila kitu na singboard, utachomoka tu, hakuna kitu kitakuzuia. Kwa ile hali niliyoiona. Sasa niliposhuka pale, nilikuwa nalia, sijasaziwa nguvu. Kilichokuwa kinaniliza ni ule muda ulivyobaki mchache. Mungu anakuja. Na nilikuwa nimesikia majeshi ya farasi wanalia milio kuonyesha kwamba wako tayari. Yaani farasi wanamkumbusha Mungu, wamejiandaa, wanataka kuondoka kuja.
Nilikuwa nalia kwa ajili ya yale maandalizi niliyosikia, vishindo nilivyovisikia, alafu muda ni mchache na mingo yangu na mabaka. Kilicho kingine kinaniliza ni yale mavuno. Nilikata sasa tamaa, kama mbona sasa watu ni kama nilikuwa naamini hawa watu wanaenda, lakini Mungu kwa sababu alikuwa amenisemesha na nimeona zile tabia, nimeanza sasa kuamini. Hivyo shuka pale nalia natetemeka. Baadhi ya watu sasa kwenye ile kanisa lisilo na nuru wakaanza kunifuata Martha, ni kama sasa wanataka kunifurahia, ni roho ya giza itaka kuwaingia sasa, angalau wanidanganye nibaki pale. Mimi nililia kwa sababu Mungu, samahani, kuna kitu nimesahau. Wakati nataka kurukia nalia Mungu, muda umebaki mchache. Mungu aliniambia usiogope, huo huo muda mchache, nenda kajiandae, nitalituma neno kwako la kukusaidia. Nikajiuliza, neno mbona Biblia ninayo nasoma kila siku, neno gani? Lakini ile sauti ilikuwa imenisisitiza na imeingia kwamba atalituma neno katika muda mchache litanisaidia mimi kuwa safi na kutakasa lile vazi langu. Sasa nimeshuka pale, wale watu wananishikilia nibaki, na mimi Mungu ameniambia ananitumia neno. Kwa hiyo ilibidi niutafute mlango wa kanisa nitoke nje, ninalia. Nilipotoka nje, miguu yangu ilikuwa imelegea, nilikuwa natembea kama mtu ambaye anataka kuzimia, yani nayumba. Yani kuna vitu vya kiroho ukivijua hutasaziwa nguvu. Ndio maana Biblia inasema siku watu watamuona, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Ni hiyo hali, yani watu watamuona Mungu katika ule utukufu na ukuu, nguvu hazitabaki kwenye magoti yako, magoti yenyewe yatakwenda chini, viuno vyenyewe vitalegea, na hakika macho yako na ulimi wako utakiri kwamba hakika ni Mungu. Kwa nilikuwa sijasaziwa nguvu mwilini mwangu, nilikuwa natetemeka. Nilivyotoka nje nilikuwa nalia kilio cha kukata tamaa, nikiona ule muda naweza. Ndipo alipokuja sasa baba mmoja wa kiroho, mtu ambaye sikuwahi kumpenda hapa Tanzania. Nilikuwa naona kama ni dikteta, nilikuwa naona kama ni mtu anahubiri injili ya uongo, anaobana watu. Mpendwa, yule ni mtumishi wa Mungu, nashuhudia na wewe yale nilikuwa nasema yule baba nilishuhudiwa ni kweli, kwa habari sio ya mapambo, kwa habari ya mavazi. Yule baba anaongea injili ya kweli. Yule baba alitokea, alikuwa anameshikilia baiskeli kama alisukuma, mimi nikiwa natembea kuelekea shamba kubwa sana lenye mahindi makubwa. Akaniita, aliponiita nikageuka, akaja kama baba akanikumbatia. Mkumbatio wa baba na wa mpenzi tofauti. Mkumbatio huo kufanana na yule mtume na nabii alionikumbatia. Huu ulikuwa ni wa baba. Nilipoenda kwenye kifua chake, nguvu zilinitoka na kuingia ndani yangu. Kwa ile hali ya kulegea miguu na viuno ilianza kuondoka, nikaanza kusikia napata nguvu. Alafu akaniambia neno kwenye sikio ambalo nimeambiwa kwenye kiti cha enzi kwamba usiogope, unao muda mchache wa kujiandaa, nitalileta neno langu kwako litakalokusaidia. Baadaye akaniachilia. Aliponiachilia akaondoka. Sasa pale nikawa nimepata nguvu kidogo. Mtu wa Mungu, nikaja nikaamka katika ile maono. Sikwambii, pale nilipokuwa mwili wangu ulipo alikuwa ni kama pameloa maji. Mwili wangu ulikuwa unapambana na kile nilichokuwa nakiona rohoni. Basi kwa kuukomboa wakati, imekuwa siku ya pili nimeomba. Kuna mstari ambao nilikuwa nasoma maandiko mengi kwenye maombi, ila kuna mstari ambao ulikuwa ukija basi unajua tu kwamba ugeni umekuja. Nilikuwa nikiomba tataja maandiko yote, tataja maandiko yote naomba, lakini ikija tu ile andiko nikasema katika ile Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia na kukuonyesha mambo makuu magumu usiyojua. Niutaja tu mstari, ilikuwa ni kawaida, nikiutaja ninaugua sana na nena sana kwa namna kubwa, na nikimaliza hapo maombi yangu yanakatika. Yakisha katika tu ninasikia uchovu, usingizi unakuja. Nilipokuja kusoma maandiko ni usingizi kutoka kwa Bwana, ule usingizi wa kulazimishwa kulala. Usingizi ulipokuja mara hii, ndipo sasa nikauona unyakuo. Wapendwa, nimeuona unyakuo mara tatu, lakini nitakata vipande vichache tu niunganishe jinsi nilivyouona unyakuo wa mwisho. Mara tatu, mara mbili nibaki. Hii mara ya tatu nitakueleza nilivyoondoka. Niliona ya kwamba niko kama baharini ama ziwani, niko kwenye mtumbwi, lakini nina watoto. Kuna mtu ananisaidia kupiga kasia, ni kama tunavuka kwenda ng'ambo nyingine. Mimi ninawajali tu wale watoto. Kwa watu mnaosoma maandiko mtaelewa maana ya mtumbwi, watoto mtaelewa, ni kama swala la huduma. Tulikuwa kwenye huduma, tuliona habari ya samaki na kadhalika, ambayo Yesu alimwambia Petro, kuanzia leo labda hautavua samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Basi sasa nikiwa katikati, hali fulani ilitokea angani ambayo dunia haijawahi kuexperience kwa mimi. Ni mwangaza, kama dunia ina mwangaza, sio ule mwangaza niliouona. Niliona nuru, najua ile ndio nuru. Nuru Ile iligonga dunia. Wakati inagonga dunia, dunia ilitikia kwamba imeguswa na kitu cha tofauti. Ardhi ilitikisika. Nakumbuka ulilia mlio fulani ambao siwezi kuelezea, ni mlio wa umeme zaidi ya umeme, ilikuwa ni vibration ya ajabu, ni mtikisiko. Oh my God, sijui nakwambiaje, sina neno la kusema, lakini naomba Mungu akupe neema kunielewa. Na ilipogonga kwenye ardhi, kumbe hapo sasa ndipo nilipokuja kuelewa, kumbe ndipo makaburi sasa, ile nguvu iligusa yale makaburi yakafunguka. Sababu Biblia inaeleza kufumba na kufumbua, makaburi yatafunguka ya watakatifu, nao watainuka. Sasa ile nuru ndio ilikuja kusababisha hilo jambo la makaburi kufunguka, na ile inavyoelezea watu kubadilishwa, watakatifu kubadilishwa miili yao na kuungana pamoja. Sasa ile process ilikuwa kwa muda mfupi sana. Dunia ni kama kila kitu kilisimama ili lile tukio litukie. Mimi mwenyewe nilishangaa, na ile ninashangaa kutazama nini kinaendelea. Niliona vitu vinachomoka chini. Ukiitwa mtakatifu, wewe ni mweupe kuliko theluji. Yaani mtu anaitwa mtakatifu, ndio maana Yesu anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Walikuwa wanachomoka watu ni watakatifu zaidi ya pamba ambayo imepitishwa kwenye mchakato, yaani zaidi ya sufi, ni wa mororo, ni mororo, wanachomoka kutoka chini, walipanda juu. Nilipotazama juu, ni kama kuna mtu mfano wa mwanadamu, ni ana miali, amezungukwa na miali, usingeweza kuona uso wake, amefunikwa na miali, mionzi, hiyo nuru niseme. Sasa hawa watu walikuwa wanachomoka, ni kama asili yao ni pale, wanachomoka wanakwenda wote, wanagusa pale, ni kama kugusa na sumaku, ni kama ni umbo fulani, kila mtu anakwenda kunata, wanakwenda kunata. Ni kama unavyoona jeti imepita alafu ikaacha yale mabaki yake ya njia. Sasa ile kama soft, yale mawingu ni meupe sasa kuliko yale ya jeti, alafu yamefunikwa na utukufu, yalikuwa yanaenda kunata kunata. Ndicho nilichokiona. Sasa akili yangu ikatambua unyakuo unatokea. Ndugu yangu, Biblia inasema hiyo siku haitatukuta gizani kama wengine, sisi tutapata saini. Na mimi nilijua sasa ni unyakuo, lakini sasa kama ni unyakuo, mbona hili tendo linatokea mimi siondoki? Nilimwambia yule anayepiga kasia, hebu harakisha. Aliharakisha. Ndipo mimi sasa nikafika pale tu kwenye ule mwambao, ile boti yangu ikawa tuseme imegoa. Nilishuka bila kuwatazama wale watoto niliokuwa nao, niliwaacha, yaani sikuwajali. Kama Biblia inasema kila mtu atauchukua mzigo wake, yaani kila mtu atasimama yani mbele ya Mungu na mzigo wake mwenyewe. Mtu wa Mungu, sikuwajali wale watoto. Sasa nilianza kuwa na mashaka, nimebaki na ghafla sasa ninakuja kujitazama tena. Sasa ile nguvu ni kama inanichukua tena, mimi niliyezani nimebaki, nachukuliwa ghafla, najiona niko sokoni. Kufika sokoni naona ni taharuki, watu wanakimbia kutoka mashariki, magharibi, wanalia. Unyakuo ukitokea, dunia itapoteza utulivu, dunia itapoteza, yani ile system ya kazi unayoiona watu wanaenda kazini kwa muda huo itapotea. Kutakuwa na kelele za watu kupotelewa. Ndio kitu nilichokiona, watu wamepotea, watu wanalia. Sasa mimi nimetokea sokoni, soko lile lilikuwa la ajabu, soko lile lilikuwa limejaa watumishi wa Mungu. Ni ajabu sana, watumishi wa Mungu ninanyenyekea sana. Huu ni ujumbe wa kimungu, naomba unielewe, mwenye kupona uchukue. Mimi nilionyeshwa, ilikuwa ni soko limejaa watumishi wa Mungu. Wa kwanza niliyemwona alikuwa ni askofu. Yule askofu alikuwa amevaa shati ya light blue, na ile shati pia hata bado ilikuwa sio safi, na ile kola ya kiaskofu na mkoti mweusi. Alikuwa anashona cherehani, lakini ile duka iliyokuwemo kama ile frame ilikuwa na viatu viatu. Nikamwambia baba askofu, kanisa limeondoka bado uko hapa. Ikawa kama ni mimi namstua. Akasema limeondoka eh. Akatoka akuta taharuki za watu, ndio naye akachanganyikiwa. Hakurudi hata kuniambia labda chochote, alichanganyikiwa akaanza kukimbia kama mwehu. Wapenzi, kama unamngoja Kristo ndio tumaini lako. Unapika, unakula, unamfurahia mume na mke, ni kwa sababu Kristo hajaja. Lakini siku ukijua umeachwa, hata mume wako utamtafuta. Ndio kitu niliona, ndio experience niliyoiona. Sikuona yule baba askofu anamfuata mke wake, sikuona anakumbuka watoto. Niliona ameanza kulia, anasema ole wangu nimebaki. Lakini ghafla kwenye zile frame na sokoni niliona wanatokea wachungaji na mashati yale meusi ambayo wanapenda kuvaa wachungaji na zile kola. Kila mtu sasa ndo anastuka. Naambia wachungaji, kanisa limeondoka, tumebaki.
Lakini nataka kuambia kila aliyekuwa anastuka alikuwa anaanza mahangaiko, kukimbia huku na huku. Na watu sasa, nasikia sauti kutoka China inasema watu wamepotea, wanatafuta watu wao, wanapiga simu Afrika, kuna watu wetu wamepotea. Nafikiri Mungu aliruhusu nisikie Afrika kwa sababu mimi niko Afrika. Wanatafuta watu wao mpaka huku. Kuna watu wamepotea huku na kule, je, na huko wapo? Wanaambiwa hata huko wapo na sisi tumepotelewa watu. Hawa watumishi wa Mungu sasa wanakimbia ovyo. Mimi naye sasa hawa niliokuwa nimewafuata najiuliza ni nini? Japo baadaye nilivyokuja kumuuliza Mungu nini maana yake, ndio Mungu akaniambia maana yake ni kwamba watumishi wengi wameacha wito wa kwanza walioitiwa, wameingia kwenye biashara. Ndio lile soko nililoliona. Yaani wengi wanafanya huduma kama biashara. Ndio maana unyakuo umekuja wakajikuta wako sokoni. Wameacha ile nia ya kwanza ambayo Kristo amesema katika neno lake, iweni na nia ile ile iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Wameacha ile nia ya kondoo, wamekuwa na mashindano. Wamekuwa na mashindano ya magari, wamekuwa na mashindano ya kuwa na majengo. Nitakuja kuelezea jinsi ambavyo niliona majengo yakijengwa na Mungu ameyaacha. Basi watu wa Mungu, watu walikuwa wamebaki wengi, na mimi sasa nikajikuta ni kama peke yangu. Nikatoka sasa maeneo yale, natoka nje ili na mimi nijaribu kuona nakimbia wapi, ile natoka kuangalia, nikaona wanaume watatu. Nilioona mimi walikuwa ni wanaume watatu. Wale wanaume watatu, kwa picha ya kwanza niliona kama ni wachawi. Nianza kusema nyinyi ni wachawi, nyinyi ni wachawi. Mara ghafla wakageuka wakaanza kunicheka. Unajua nilikuwa nawakemea kwa jina la Yesu ni wachawi, kumbe mamlaka yangu imekwisha. Yesu akiondoka huwezi kukemea kwa jina hilo, kanisa likiondoka. Yaani ni kwisha habari. Wakati mimi nakemea nyinyi wachawi kwa jina la Yesu, kumbe mamlaka yangu ndio ilikuwa imesizi hapo. Yaani jina la Yesu neema ilikuwa imeshafungwa ya kulitumia. Litumie leo hili jina, kumbe lina mwisho wake. Sasa wakati mimi nasema na wachoma, wenyewe walikuwa wananicheka. Na washambulia kama ni wachawi watoke, wenyewe walikuwa na nidhi yake wanacheka. Ghafla ndio nikaona mmoja anafungua kinywa chake anacheka, anafunguka mdomo mpaka mwisho wa fizi, na mwingine upande wa huku mpaka mwisho wa fizi. Ndani ya kinywa chake kumejaa damu iliyo kama imeoza, kwangu mimi nyeusi, harufu inatoka mbaya kunijia. Meno yake ni meusi, yani akaanza kubadilika kuwa kiumbe cha ajabu cha kutisha. Macho yake yakaanza kujaa giza jeusi. Nilikuwa naona ile mboni nyeusi na imezunguka weupe. Sasa wanatoka kwenye ile umbile, macho yanakuwa meusi ya ajabu, yanakuwa yale macho. Ulimi sasa unatoka ni mrefu, oh my God, ni mkubwa, wanacheka. Lakini anaweza akageuza kichwa chake kwenda nyuma kikaenda. Ana uwezo wa kuangalia nyuma akiwa ameelekea hivi. Ana uwezo wa kuangalia hivi kwa namna ya kugeuza kabisa kichwa. Yaani alikuwa ni kiumbe wa ajabu. Kuangalia wote sasa wamefanana, wananicheka. Mikono yao wana makucha ya kutisha. Wapendwa, napenda hizo kucha. Si kwamba mnazuiliwa kwa sababu ni udikteta. Kuna makucha mnaweka, ni ya viumbe wengine. Hiyo na makucha ya ajabu. Kazi ya hayo makucha kumbe ni kwa ajili ya kulalua, kwa ajili ya kula nyama za watu. Mikono yao ilikuwa imejaa takataka na damu. Nikaanza sasa kuwaogopa, kuwatazama miguu yao ni kama imeelekea nyuma, haieleweki. Viumbe wa kutisha. Nikaanza kuogopa sasa niwakimbie, maana mamlaka yangu haiwatishi tena, waniogopi tena. Sasa wao ni tishio kwangu. Nikaanza kusema sasa nakimbie, niende mlimani. Sasa siogopi tena kuachwa, naogopa hawa viumbe. Niliposema niende mlimani, nikasikia sauti za hawa viumbe wenzao wamejaa milimani. Yaani rohoni unaweza kuyatambua mambo, unaweza ukamsikia mtu. Kwa mfano mimi naweza nikasema niko Tabata Bima. Kwa mambo ya rohoni unaweza ukamsikia mtu aliyeko Kariakoo, unaweza ukamsikia mtu ambaye yuko Morogoro anaongea kwa hali ya rohoni. Nilisikia mlimani kwa ukaribu hao viumbe wamejaa. Nikasema Mungu wangu siwezi kwenda kule, kumbe kule ndio wamejaa. Sasa niende wapi? Nikasema sasa nitafute walokole waliobaki, maana nimeona wachungaji hapa, tufarijiane, maana sasa ni hatari. Hao viumbe sasa ninawaona wamejaa, wapo kila sehemu, wanawatisha watu. Oh, kumbe kanisa ndio azuiaye. Kanisa likiondoka, majini, mapepo, mashetani yatazagaa, kwa sababu ule moto wa Roho Mtakatifu kumbe ndio unaozuia, ndio unaweka usalama. Sasa ile anasema nikimbie kutafuta mlokole. Hapa njiani kakutana na Wakristo wamekaa chini wanalia, kila mtu anatubu dhambi yake. Mpendwa, dhambi unazotenda siku ile utazisema mwenyewe. Hapo huyu mmoja alikuwa analia, anasema ole wangu, nilikuwa nachelewa kanisani, nilipoonywa nilikuwa na kiburi, kwa sababu mimi nilikuwa natoa sadaka kubwa, sikutaka kusikiliza maonyo. Na mara nyingine nilimfuata mchungaji nikamwambia, nilikuwa namkemea mchungaji asinionye, ole wangu nimebaki, kumbe ningesikia alikuwa najuta kwa namna hiyo.
Mwingine alikuwa anajuta akisema, oh, ole wangu nimezini jana tu, nimejitunza siku zote, lakini jana tu nilizani Yesu atakawia, nimezini, oh, na nimebaki. Yule alikuwa analia kwa maumivu makali sana kuliko yeyote. Alikuwa analilia sana utakatifu wake. Ndugu yangu, tunza utakatifu wako. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye ataokolewa. Ndiko hilo liko katika Mathayo. Ndugu yangu, usije ukajichanganya hizi dakika za mwisho. Usijichanganye ukasema bado, utapotea milele. Nikamsikia mwingine analia, oh, mimi nilikuwa mzinzi, nilikuwa ninaimba huku nafanya uzinzi wa asili, imenisaidia nini leo? Nimebaki, matumaini yapo. Dunia ilikuwa imejawa na ukiwa, nilikuwa nikiwasikiliza ninaumia. Sasa nikaondoka pale, nikawaacha wale wenzangu wanalia. Sikuona wanaweza kunifariji, niliona wananiongezea machungu. Yesu akiondoka hatulii haya machozi ya kawaida. Unalia machozi ambayo huwezi kujifuta. Machozi yanatiririka tu kwenye nguo, hayakatiki. Leo unalia unapata faraja, Roho na Mtakatifu anakuambia jipe moyo, ni wakati mzuri sana, ni faraja ya ajabu. Yesu ni tumaini. Ukimkosa unalia machozi ambayo hayana faraja. Machozi yalikuwa yanatiririka, hakuna kumfariji mwingine. Leo wapendwa wanakutia moyo, sijui unapitia nini. Siku ile hakuna kutiwa moyo, kila mtu alikuwa analia kivyake. Niliona ni kama nguo yangu imeloa machozi. Nikaanza kutembea kwenda mbele. Nalia sasa nafanyaje? Ghafla nikakutana na wapendwa ambao wananifahamu, dada mmoja na mhifadhi jina. Aliponiona alikuwa amebaki na analia, lakini aliponiona akaanza kunidhihaki. Akaniambia, hata wewe umebaki, tuko tunakuona kama mfano, tuko tunakuona kama mtu ambaye ni wa kufuata, ulikuwa umemaanisha unaomba. Ni kweli mimi nilikuwa mwombaji kanisani na watu wengi walikuwa wanajua, lakini kuwa mtu wa kiroho kwa namna hiyo. Lakini kumbe haitoshi kuwa kiroho, tunahitaji utakaso. Sasa na Efeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11. Ni anasema amewatuma wengine kuwa wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume, manabii kwa kusudi moja la kuwakamilisha watakatifu. Kumbe unaweza kuwa ni mtakatifu lakini hujakamilishwa. Na mimi nilikuwa ni muombaji, kumbe nilikuwa mwigizaji, tulikuwa sijakamilishwa. Mpendwa, ile asili ya dhambi mpaka ife ni mchakato. Unaweza kuwa umeokoka, lakini ile asili ya dhambi una kadude ndani huku kama ka antena ka dhambi, hako ndiko unatakiwa ushughulike nako kafe. Na nikirudi nyuma kidogo kwamba baadaye nikuja kuona msaada wa Mungu akuja kupewa neno, ilikuwa ni neno la utakaso ambalo limenifikisha hapa unaponiona. Ilikuwa ni neno la kuvua mapambo na kadhalika. Na ongeza point nisije. Sasa ile hali sikutumia nguvu, nilimlilia Mungu. Nilimlilia Mungu tu na Mungu alikuja kudelete. Okay, sitaki nikuchanganye. Yule dada alinikumbusha namna nilivyokuwa. Nilisikia aibu. Wewe unajiita Mkristo, utakapobaki utasomewa na majirani, utasomewa na kila mtu, utasomewa hata na wapendwa wenzio. Nisikia aibu, nisikia kuogopa. Mbona wale mapepo kule wamenikimbiza? Mpendwa mwenzangu naye nadhani tungefarijiana. Na yeye tena ananisema, na ni kweli anachokisema, ni kweli. Nilionekana kama mtu ambaye niko sawa. Mbona hivi? Mtu wa Mungu, nilienda kujificha mahali kwa kukimbia ile mazomeo. Walikuwa kama wako kadhaa wanalia sehemu moja, na mimi nikajificha mahali. Maana sasa huko nje kote kumevurugika, mapepo na watu wamechanganyikana, ni taharuki. Na yale mashetani yanawatafuta tu waliobaki. Ni kama wale wengine tu ni watu wao, yanawapishana nao, lakini wale waliobaki wa Kristo, yani ndio wanaopata shida kuandamwa na yale madudu. Kwa nika kama nimejificha ile sehemu ya amani. Nilipokuwa nimejificha ile sehemu ya amani, ndipo sasa nikaanza kuomba. Kumbuka nilikwambia wakati nakemea wale watu na ninalia, sikuona mamlaka inafanya kazi wala maombi yalikuwa yaende, wala ile mamlaka ilikuwa ifanye kazi kwa yale mashetani kama sasa zamani nilivyokuwa naombea watu wanafunguliwa. Sasa hapa nikaanza kuomba, maana najiona mimi niko kwenye hatari kuliko wengine, najiona niko kwenye mzomeo mkubwa sana. Sasa naenda wapi? Naenda wapi? Nikaona sasa hapa nafanyaje? Nikaanza kumwomba Mungu. Yesu, nalia sasa, ile sauti sio na matumaini. Sio hii sauti ya maombi ya leo tunaomba, sauti ya kwanza ya pili. No, no, no. Nilikuwa nalia Yesu, umeniacha. Yaani ile sauti ya kukata tamaa. Yesu nikumbuke. Sasa kuna maagano nilikuwa nimeingia na Mungu kwamba nitakutumikia kwa namna yoyote utakaonituma. Mpaka niliwahi kuimba wimbo nitume kokote nitume. Na niliwahi kumwomba Mungu anipeleke Sudani kwenye vita nikawahubirie watu hata 1000 tu Wakiuawa na mimi nife nao, lakini ndio nimefanya kazi. Kwa kuna mambo nilikuwa nimeongea naye kwamba kwa namna hiyo usiniache. Sasa nikaanza kumkumbusha Baba, nilikuambia usiniache. Niliwahi kukuambia kwamba ni heri uninyime mambo yote ya dunia, lakini usininyime ufalme. Namkumbusha sasa yale maneno niliyomwambia. Mungu niambia unasikia maombi, mbona umeniacha? Sasa wakati naomba vile, nianza kusikia kama ulimwengu wangu wa roho unafunguka. Nianza kusikia kama maombi yangu yanaenda. Maombi yakienda, unasikia muongezeko wa maombi. Maombi yakiwa yaendi, unasikia ukavu, hakuna kitu unaendelea kukiomba. Kwa hiyo ile hali ya kwanza ikawa ni tofauti tena hii. Nikaanza kusikia maombi yangu yanaenda. Yanaenda, ni kama yanapokelewa, yanapokelewa. Kadri nilivyoenda naendelea kulia na kuomba, yanaenda yanaongezeka. Pendwa, nikasikia nguvu imekuja, sio ya kawaida. Mara ghafla nikaona nimebadilika, ni kama umeme umenipiga. Zile nguo nilizokuwa nimevaa ni kama zimewaka. Sijui mwili wangu ulikuwa umeingizwa kwenye nini, I don't know. Sijui, I don't know. Siwezi kueleza ukanielewa, lakini kuna hali ilinipata mwili wangu ukakuta nimeingizwa ni kama kwenye umeme. Kuna process ilinipita. Nafikiri ndio hiyo kufumba na kufumbua, tutabadilishwa. Nilijikuta ni mtu mwepesi, mimi ni mnene, lakini nilishangaa ni mwembamba sana. Ni mwembamba na mwili mzuri wa kupendeza, na nina vazi jeupe linalong'aa kuliko chochote. Linang'aa. Nikasikia ile nguvu inaninyanyua sasa, naanza kwenda. Nimebebwa naenda. Na waacha wale watu, na waangalia kwa chini. Sasa asante Yesu, asante Yesu, ninaondoka, ninaondoka. Nikastuka katika ile maono. Hapana mpendwa, kitu nilishukuru kwamba ni maono, maana ile hali ya rohoni ilikuwa ielezeki, ni ngumu. Unaweza ukasema unapitia majaribu. Majaribu ni kitu gani? Kuachwa na Yesu ndio jaribu zito kwa mimi nikikwambia. Yaani miaka yote umemwabudu Mungu, umemtumainia, alafu akuache. Hey, kilio hakina matumaini. Ni heri ulale njaa leo, lakini una Yesu. Ni heri usivae, lakini uone unyakuo. Niliamka nikasema asante Mungu kwa sababu ni maono. Na Mungu akaniambia nilikuacha uone. Kwa sasa nikakaa katika matengenezo. Ndio wapendwa, kuanza kugundua kwamba nahitaji matengenezo. Ndio kuanza kugundua ya kwamba kumbe mapambo kwa mwanamke ni Yezebeli. Nikaanza kufunuliwa maandiko, macho yangu yakatiwa nuru. Nilikuwa na mahereni ya kutisha, mengine marefu malingi, unaweza ukaingiza mkono wa mtoto. Nilikuwa na mahereni mengine ya Cleopatra. Mungu akaanza kuniambia hivi ni vitambulisho vya shetani. Unavaa hereni ya Cleopatra. Cleopatra ni mungu wa Misri. Sasa unapomvaa wewe unasema ni mwana wa Mungu. Yule Mungu wa hii hereni anakufuata. Ndio maana ukae na nguvu za Mungu. Na anapokufuata Mungu anasema ni Mungu mwenye wivu. Na anasema miili hii si yetu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hayo maandiko yapo ila sijaandika, sijaandaa, wewe unajua. Kwa Mungu akasema, nakuwa naona wivu unapovaa vitambulisho vya shetani. Unavaa heleni lingine limekaa kama nyoka. Na tunajua kabisa kwamba nyoka ni kitambulisho cha shetani. Kwa Mungu akaanza kunifunulia. Akaniambia unavaa mawigi. Nilikuwa navaa mawigi matatu nakosoa Mungu. Oh, sasa mpaka pale nilikuwa tayari kwa ajili ya Bwana wangu. Alifanya chochote, nikamlilia Mungu nisaidie. Mpendwa, mimi Mungu alidiriti, aliniambia uwe na kiasi. Akaniambia jinsi ambavyo nimekuwa ninaimba makanisani, wananitamani waumini, hata wachungaji wananitamani. Na ni kweli, maana zile nilikuwa nashuka tu kwenye jukwaa, unashangaa hata huyo mchungaji anakutaka. Lakini kumbe ni kukosa kiasi. Unapokuwa umejipamba sana, kuna roho ya Yezebeli inakufunika, inafanya utamanike kiwango cha kuwafanya wanaume waingie dhambini. Na kwa sababu wanakuwa wamehesabiwa wamezini, hata wewe pia ni mzinzi unakuwa umekufa. Kwa ndio nikapokea neno la utakaso, ndio nikaacha rangi. Mimi mpendwa, sikutumia nguvu, ni Mungu alinisaidia. Baada ya kulia nikamwambia nisaidie, siwezi peke yangu. Nilikuwa napaka wanja tatu mpendwa. Nilikuwa napaka wanja wa brown, napaka wanja wa black, na nilikuwa namalizia silver, napaka kwenye shadow zangu. Ilikuwa sio rahisi kwa wanaonifahamu, ukiangalia hata video zangu YouTube, mimi ni mwimbaji, utaona hayo mambo. Lakini Mungu alifuta, nilivichukia vile vitu, nilivikataa mwenyewe. Nilichukua yale mapambo, nilichukua yale maeleni, makopo na makopo na cheni na vidani vyake, nilikwenda nikafukua ardhini nikavizika. Nikamwambia Mungu nisamehe. Ninajiita mtu wako, lakini kumbe nimevaa vitambulisho vya miungu. Nasababisha vita Mungu wangu na vimiungu. Kwa tunasababisha vita kwa Mungu. Tunasababisha Mungu anapokuja anatuona kwamba anashare utukufu na miungu mingine. Kwa hiyo nikasaidiwa, nikaanza kuacha urembo. Kizazi cha leo kitaki kuambiwa ukweli. Lakini Mungu wangu, neema ya Mungu ikusaidie. Mbingu ile ni nyororo, njia ile ni nyembamba kama kamba. Wewe na huo ubishi wako sidhani. Mtu wa Mungu, nipate neema tena ya kukueleza katika maono yote na safari hizi.
Kama kuna kitu nilikuwa nimemwambia Mungu kwa habari ya maono ya kuzimu, nilikuwa sitaki kwenda kuzimu. Na hata safari zilizoanza za kuchukuliwa kwenye maono, kitu niliwahi kumwambia Mungu, sitaki kwenda kuzimu, maana niliwahi kusikia hayo maono wakati wa Moses Kulola baba yetu. Nikaogopa sana. Nilisikia tu nikaogopa sana, na kwa baadhi ya watu. Kwa mimi nikasema mimi nitaamini tu. Na Yesu mwenyewe alishuhudia katika kitabu cha Mathayo kwamba palikuwa na tajiri na maskini Lazaro. Tajiri alipokufa akaenda kwenye moto, Lazaro kwenye kifo. Kwa mimi nikasema naamini. Lakini ndugu, baada ya kukaa kimya kwa yale maono, siku ya siku nilishangaa temu yule mgeni wangu aliyekuja chumbani kwangu hakuja kwa namna ile. Nilimaliza yale maombi ya kuugua kwa kutamka lile andiko. Mara ghafla nilijikuta kwenye ulimwengu mwingine. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua, niko mahali nisipopaelewa. Nchi ile niliyoifika, mimi nasema ni nchi, sio ni nchi, sio ni wapi. Hakuna mwanga, ni giza, ni kama usiku au ni mchana wa jioni sana, hakuna mwanga, lakini hakuna mbingu, sikuona mbingu. Sijui mwisho wa ile nchi juu kuna nini, ni giza tu. Ardhi yake ni kama majivu majivu, ni mahali ambapo hapana uhai, ni vitu vilivyokufa, ni majivu, unaweza kukanyaga tu majivu. Sasa nikaanza kutembea, lakini pale mahali panatisha, ndio kitu kibaya. Kumbe huku duniani unaweza kusema unatishwa, huku duniani ni salama, lakini pale mahali pana utisho, unasikia unatishwa. Nikasikia kutishwa, mahali panatisha kama nini. Akili yangu ikasema, au hapa mahali ndipo pale nilipomwambia Bwana asinilete. Mbona panatisha namna hii? Mbona pana giza? Mbona pana ni mahali kama kuna mauti? Nikaanza kuogopa. Sasa ile naogopa ni eti nisiende, lakini nguvu za Mungu zimenifanya mimi ni kama robot, ninatembea, ninaelekea huko huko ambapo panatisha. Kadri ninavyoenda panazidi kutisha. Sasa nikafikia mahali nikaanza kusikia miungurumo. Ni ngurumo tu za kutisha, ni mamashine, ni maviwanda, mimi sielewi. Viwanda vya duniani haviungurumi. Mimi sielewi nikwambie kuzimu inaungurumaje, inatisha. Nikakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo sana, unajua Mungu akikuita kumbe ni tangu utoto. Nikiwa mtoto mdogo sana niliwahi kusikia mashine inaunguruma nikiwa mdogo, sikulala usiku huo. Niliogopa sana ile mashine ilivyokuwa inaunguruma. Sio kama Mungu alikuwa ananiandaa kwamba nitakuja kuona kitu kama hiki. Na baadaye asubuhi nilicheka nyumbani wakaniambia ni mashine tu ilikutisha, lakini mimi usiku wangu ulikuwa mwepesi. Sasa ndivyo nilivyokuwa nasikia mungurumo ule, kuna unguruma. Mpendwa, nilianza kulia kwamba Mungu, nilikwambia usinipeleke huku, nimegundua unanipeleka kuzimu. Mimi sitaki kwenda, nasema sitaki kwenda, lakini napelekwa. Sauti ilitoka mbinguni kwa lugha ambayo siijui. Haleluya. Biblia inasema tutaimba wimbo mpya, lakini tutasema kwa lugha mpya. Ilikuja lugha ambayo sijui, kanisemesha na nikaielewa. Biblia inasema kondoo anajua sauti ya mchungaji na mchungaji anajua sauti ya kondoo. Ile sauti ni kama ilikuwa inanigombeza kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda. Iliniambia, nimekuonyesha mambo mengi, hujasema mpaka sasa. Nataka uende ukaone, ili ukawaambie wanadamu na ukaone watu wangu wanavyoishia huku. Umenyamaza kimya, watu wangu wanaishia kuzimu. Twende ukaone. Na mimi nilijibu ile sauti kwa lugha ile ile, sijui nilijifunzia wapi, anajua Mungu. Nikamwambia Bwana, niko tayari kwenda kusema kwa lugha ile ile, ila usinipeleke, usinifikishe. Nitakwenda kusema yote ambayo umenionyesha kwa habari ya yale makanisa saba na kupoa, kwa habari ambavyo nilivyoona roho ya ushoga, yote nilikuwa nimeonyeshwa na nimenyamaza. Nilivyoona unyakuo mara zote nimenyamaza. Sasa ninakiri nitaenda, lakini kwa sababu ilikuwa ni mission lazima iwe complete. Nilishangaa wakati naongea, na wakati sasa nasogea nimefika, nilianza kuona moto. Mtu wa Mungu, moto ulikuwa umetambaa kila sehemu. Ilikuwa ni gereza, yalikuwa ni maabusu. Nikisema gereza unapata picha ndogo sana. Ni maabusu makubwa, yana kona ya kila namna, yana vyumba, ni shimo lenye maabusu. Oi, my goodness, nisemeje watu wanielewe? Moto umetanda, lakini kuna ulinzi wa hali ya juu kwenye lile shimo ambao kuna mtu anaweza kuchomoka kule. Nikasema, wai Mungu, mahali hapa ni pale nisipopataka kupaona. Nilifunga macho yangu kuzuia nisione, kwamba nimgomee Mungu, maana naogopa kuona. Lakini macho yangu yalifunguliwa kwa nguvu zisizo za kawaida, na nilikuta ninaona. Nilipoanza kuona, Niliona watu ni kama wanalia kwa maumivu makali, mpendwa. Watu walikuwa wanalia kwa kunguruma. Maanake mtu alikuwa akiachama kulia, moto ule tena unaingia mdomoni, unamwongezea maumivu, yani kama moto wa maji, kama unavyoona volkano. Anaungua kwa kulia. Akifungua macho yake anakutana na ule moto unaunguza macho. Akinyanyua mkono basi ajaribu kusaidia macho, ule mkono unakuja ni moto, yaani una moto unaokutana na moto, yaani ni maumivu wale watu walikuwa wanapitia, wanalia. Mmoja unamsikia analia, amekuja juu, ule moto ni kama una mikono, una uwezo wa kumleta mtu juu. Baadaye nasikia yule mtu anarudishwa, anakwenda chini sana, na huko namshukuru Mungu hakunipeleka. Kuna watu wamepewa neema ya kwenda huko, walikuwa na hiyo neema, sio mimi. Ila nilisikia kuna chini sana zaidi ya pale nilipokuwa natazama. Na unasikia analia, sauti sio hizi za duniani, ni za kukoroma, maana ni kama makoo yao yameungua. Wanakoroma, wanalia, sauti unazozisikia wanaomba maji. Na nadhani maandiko yanasema tangu katika kitabu ambapo Yesu anasema hayo maombi ya maji kuzimu ni maombi endelevu, wanaomba maji, wanalia maji, tone la maji. Lakini nilisikia wanasema nani aambie ndugu zetu? Wanatafuta mtu wa kumtuma aambie. Mwingine anasema watoto wangu wasije huku, mwingine anasema ndugu zangu wasije huku, mjomba wangu asije huku. Walikuwa wanatamka kwa namna ya kutamani ndugu zao wasiende kule, wanatafuta mtu gani aone akawaambie. Sasa ghafla nikiwa nasikia zile sauti, nikachukuliwa sasa tena ghafla, ni kama nasimamishwa sehemu nione, naona hiki kipande wamejaa Wakristo. Nafunguliwa macho yangu kuona ni Wakristo wanalia, wanalia, wengine wanaimba mapambio. Kuna demons zinawatochi, zinawachoma kwa mikuki ambayo haipo duniani. Mikuki ina moto, yaani kila kitu ni moto tu, moto sio na umeme fulani wa ajabu ajabu, wanachoma kule. Mpaka nasema haya majeshi ya mapolisi huwa wanapata wapi na jeshi vitu hivi vingine, sio wanafundishwa huko, unakuta wana vitu fulani vya kupiga kama umeme, wanatoa wapi? Wanavuviwa na zile roho, yani demons zina tochi kwa namna ambayo haivumiliki. Wanachoma, mtu anachoma mkuki unatokea upande mwingine, anachoma unachoma tena. Maumivu yake sio ya kawaida. Sasa kwa Wakristo wanaimba, kama alikuwa ni mwimba sifa anaimba kwa wanaimba mapambio ambayo hayana matumaini, ile sauti linakoroma kama linatokota tokoto koto, lakini unasikia yale maneno kwa shida sana kwamba huyu anaimba nini? Mapambio. Mwingine anaimba tenzi, anaimba, hautaki kunyamaza ulichokuwa unafanya fara, kwamba wewe usikumsikiliza Mungu wako, sasa imba hapa. Ukinyamaza, pamoja na kwamba unaunguzwa, bado na wenyewe wanakuja kukuongezea, anaweza akakuchoma na kitu chenye ncha kali ambacho duniani hakipo, kikakuchana. Lakini kubali kwamba roho hazifi, wapendwa, roho zinateswa, hazifi. Kama kifo kingekuwepo kuzimu, basi zile roho zingekufa, hazifi. Baadaye nilimuona mzee wa kanisa aliyekuwa analia, alikuwa anaeleza mwenyewe. Nimesema dhambi unajieleza mwenyewe. Alikuwa anasema, oh, niko hapa kwa muda mrefu, nilikuja huku si kwamba nitenda dhambi nyingi, sikumsamehe mzee mwenzangu, mtenda kazi mwenzangu, alinikosea nikakwazika kanisani. Tazama leo niko hapa. Oh, watu kanisani waache, wasamehe, wasamehe tu, kuna gharama gani kusamehe? Ona sasa nimeishia huku analia, anajuta. Kutokusamehe ndiko kumempeleka. Lakini nikamwona mwanandoa mwingine naye alikuwa analia kitu kama hicho, hakumsamehe mume wake. Anasema niache kumsamehe mume wangu, akafa kwa pressure, yuko kule. Kwa nikaona Wakristo wa dini wanaimba sifa, wanaimba mapambio, wako kule, moto umewashikilia. Wakitaka kuchomoka, moto ule unanyanyuka kama mikono, unawashika. Wale wanaotamani kutoroka wanarudishwa mpaka chini, unamsikia ameenda mpaka chini. Mpendo, maumivu ni makali kwa wewe unayesikia. Namwambia Bwana imetosha, naambia Bwana imetosha, nimekuelewa, nitoe. Kilichoniumiza ni wale wa Kristo. Mpaka hapo mpendwa, nikaanza kulia, Bwana nitoe. Kwa kweli ni sekunde kadhaa nilikuwa nimesharudi katika mwili wangu, lakini nikwambie machozi yalikuwa yameshaurowesha mto wangu. Niliamka pale kitandani kuendeleza kile kilio, sikunyamaza, nililia, nikaenda pa kushika dirisha langu, nikashika nondo za dirisha, viuno vyangu vimelegea, havina nguvu. Nimepiga magoti nalia, Yesu, ole wangu Bwana Yesu. Kumbe hata Wakristo wako kule. Makundi mengine sikuyasikia, nimesikia watu wengine wamesikia, kuna wachungaji, kuna nini, lakini kama wachungaji walibaki. Sasa nikamwambia Bwana, kwa nini umenipeleka? Akaniambia, uliuliza kati ya wale watu 5,000 wako wapi wengine, na ukaniuliza wale ambao tulisema rest in peace, kama yule mzee Wa kanisa wako wapi? Nilikupeleka nikuonyeshe. Ndio majibu. Wanakufa huku duniani, tunasema rest in peace, tunasema wamekufa, tumeongoza sala ya toba. Kumbe hata toba ina kipimo. Mungu alinifundisha. Unatenda madhambi, unalimbikiza, alafu ugonjwa umekupata ghafla, unataka utubu, kumbe umo ulishazini. Kuna dhambi zingine ndugu yangu, yaani zina gharama kuzitubia. Ndio kitu nilichogundua. Unaanza kutubu ile toba ya ghafla, Mungu anasema utaniita siku ya shida yako na mimi sitakusikia. Umeishi kwenye wokovu kwa namna ya kudharau sheria ya Mungu. Umedhihaki tu wokovu kwa mazoea, afu kifo kimefika ndio unaenda kutubu. Ndugu yangu, Mungu kumbe anageukaga, anakupa kisogo. Nikamwambia Mungu, akaniambia ndio maana wengi wako wanaishi kwa mazoea tu wa Mungu. Oh, pendwa, uokovu hautufikishi. Ndio maana mpendwa, nimejikana, ninahubiri huko, ninatukanwa, lakini niko tayari nitukanwe, lakini wawili wasikie. Maana nimeona nilipotoka huko nilianza kuishi maisha si yangu, nilianza kuishi maisha ya tabu. Nilikuwa nikienda hata msibani, nianza nilikuwa mtu wa kuhudhuria misiba. Nikisikia msiba ninakwenda, ninaenda, ninauliza huyu mtu alikufaje? Nikiambiwa alipewa sala ya toba, alikuwa ameokoka, napata amani. Nikiambiwa huyu mtu alikufa bila sala ya toba, ninaumia, ninaanza kulia. Unaweza ukafikiri ni ndugu yangu aliyekufa, kumbe ninalia, ninajua amekwenda kule. Pale mahali ndugu yangu, hata kama unamchukia mtu, hata kama unadhani mna adui duniani, nakwambia usingetamani adui yako aende kule. Sikutamani mwanadamu yeyote aende kule. Nililia nikasema, Mungu wangu amekwenda kukutana na ule moto. Nilikuta binti na kijana wamesimama njiani wanatongozana, naanza kulia. Nilianza kuishi maisha magumu mpaka ikafikia hatua nikamwambia Yesu, nirudishie maisha yangu, taishije duniani hivi? Mimi ni mtu wa kuona dhambi tu, ninaogopa. Nisikie kijana mmoja amegongwa na pikipiki, mwingine amechomwa kisu, nikajua wote wamekwenda kule. Nilikuwa nalia hata kwenye daladala, ndipo nikaanza kuwa nahubiri kwenye daladala, nikaanza kuhubiri masokoni. Watu wakasema umechanganyikiwa wewe, kumbe nilikuwa napaza sauti mimi kama mimi, angalau watu wapunguze kwenda kule. Nikawa nahubiri popote, natamani watu wamjue Mungu. Ndugu yangu, uokovu wa kawaida utufikishi. Ni lazima tuwe tumetakaswa, ni lazima ule utu wa ndani wamekufa. Lazima tufikie kile cheo cha utimilifu cha Kristo. Ni lazima yale matamanio yako yote yameondoka, yaani kiasi kwamba hata mtu akikukanyaga usikii kukasirika. Yaani Biblia inasema katika ile Mathayo inasema wana amani, wana amani tele waipendao sheria ya Bwana hawana la kuwakwaza. Yaani ile sheria ya Bwana hiyo imekutawala, imekuvunja vunja kiasi kwamba hakuna la kukwaza, lakini bado unakwazika, bado una ghadhabu, unasema utaingia mbingu. Ukristo ni tiketi tu, bado kuna mchakato. Kama umenielewa, naomba fuatisha sala hii. Kama ulikuwa umeanguka, tengeneza. Nilichokiona kule, hakuna cheo, hakuna sijui huduma. Kwenye huduma walikuwa kuzimu wanalia. Nilifanikiwa kumsikiliza tu huyo mzee wa kanisa, lakini ni wengi walionisikia ni wana maombi, wanaomba. Unajua nafupisha vingine kwa sababu muda ni mrefu sana, usichoke kunisikiliza. Isikiliza maintasisa wako huko wanaomba, lakini maombi hayana matumaini, na kila walikuwa wakiomba wakisema jina la Yesu ndio wanapigwa zaidi. Yaani kuna watumishi kule nilikuwa nasikia wanafanya maombezi. Si huduma itakupeleka, si cheo, sio utumishi, sio kwamba kwa sababu umeokoka, ni kuwa na utakatifu. Takasika. Fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, lakini ninarudi tena, ninaomba unisamehe kwa roho ya mazoea. Nimeanguka kwa sababu ya kukuzoea, lakini ninajuta, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha uzima na uliandike jina langu kwenye kitabu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nami nitakuombea Baba Mungu auamshe. Hawa ni watu wako, unakwenda kunisikia, unisamehe kwa yale machache niliyosahau, sababu mimi ni mwanadamu, lakini naomba kwa neno hili walilosikia, Mungu wape kuamka. Ulisema umeniita nikuamshie watu wako. Ni wakati Baba uamshe wanawali watano waliolala, taa zao Bwana zimezimika na hawana mafuta ya akiba. Washe hizo taa Mungu wangu, weka mafuta ndani yao, liamshe kanisa, mwamshe Mkristo huyu, mpe roho ya maombi tena, uamsho wa kupenda ibada, warudi katika ibada, rudi kwenye ibada. Mungu akubariki.
Rudi kuabudu kama zamani. Acha